Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu, Mungu wa Mlima Moto. Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba Mungu alinipa nguvu ya ajabu wakati nilipokuwa mjamzito. Kulikuwa na nguvu ya tofauti ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Hilo ni la kwanza. La pili, namshukuru sana Bishop ambaye alikuwa anaomba na mimi kila wakati. Nilikuwa namtext ananiambia usiogope na kuombea. Yaani hilo ndio neno ambalo nilikuwa nakutana nalo kutoka kwa mama. Mama, asante sana. Lakini namshukuru Mungu pia, kwenye makadirio ya kujifungua niliambiwa tarehe 8. Alafu kwenye ultrasound nikaambiwa tarehe 5. Mimi nikamwambia Mungu nataka nijifungue tarehe 7 kwa sababu namba 7 ni namba iliyotakaswa na kubarikiwa. Nataka mtoto wangu azaliwe siku iliyotakaswa na wewe alafu kisha imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarehe 6 nikamwambia Mungu leo iwe isiwe, nataka kuona uchungu. Nataka kuzaa. Nataka nione uchungu lakini sitaki kuzaa leo. Nataka nizae tarehe 7. Basi nikapelekwa, nikafika kule nikakuta pressure imepanda, nikaambiwa natakiwa kubaki. Nilivyobaki moja kwa moja tarehe 7 kweli kama nilivyosema, nikaanza kuumwa uchungu. Nilivyoumwa uchungu nikamwambia Mungu tuna maagano mimi na wewe. Siwezi nikutumikia alafu kisha ukaniacha hapa au nikateseka. Nataka tukubaliane. Mungu nakupa dakika 5. Ndani ya dakika 5 nataka nizae mtoto. Sitaki kulia kama watu wasioamini, nataka kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia leba kweli. Yule nesi akaniambia uchungu ukawa umekaza. Nikamwambia yule nesi akaniambia wewe umekuja sasa hivi? Nikamwambia nesi, mimi nina agano na Mungu na Mungu alishaniahidia kama wanawake wa Kiebrania walijifungua bila shida, mimi ni Mwebrania wa sasa ambaye natakiwa kujifungua bila kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Basi kweli yule akaniambia unasali wapi? Nikamwambia nitakwambia nikimaliza. Sasa hivi kwanza tufanye hiki ambacho kimenileta huku. Na kweli baada kweli ya dakika 5 nikajifungua mtoto wangu safi mzuri. Yeye mwenyewe akaniuliza tena, wewe vipi? Nikamwambia mimi nasali Mlima wa Moto kwa Bishop Rose Joseph Mgeta. Akanambia Mlima Moto pale kwa Mama Rakatale. Nikamwambia hapo hapo, ambaye sasa hivi amelala, lakini sasa tumeinuliwa mwanamke mwingine Simba au sauti ya Simba. Bwana asifiwe. Basi na yule dada wakati ananizalisha, yule mkunga alikuwa ameweka nyimbo za dini vizuri. Sasa sijui ni nini, sijui ni shetani hakukubali kushindwa, akawa anajaribu kupambana na mimi, akaniacha bila kunifanyia chochote kile yani. Yaani alipomaliza kunifungua na mimi nimejifungua, ninamfurahia mtoto, akanisahau, akadili na mtu mwingine, akaniambia tayari twende leba. Kufika wodini nikaanguka, nikapoteza fahamu. Nikachukuliwa, nikapelekwa tena kule, nasafishwa, sijitambui. Lakini nilichojua tu kitu kimoja, nilisema Yesu nisaidie, ndio neno langu la mwisho ambalo nilikuwa nimelisema. Na kuja kuzinduka nikawa niko okay. Nikamwambia yule dokta mwingine akasema uliachwa hukufanyiwa chochote. Akawa ameniambia yani alikuacha hajakufanyia chochote, alijisahau nadhani. Nikamwambia hamna shida. Nikachukua hela nikaenda nikampa, nikamwambia dada nashukuru, na nikampa tena yule aliyeniacha, nikamwambia nakushukuru kwa sababu najua kuna jema lilifanya kwangu pia, maana katikati ya ubaya kuna wema pia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru sana katika hili Mungu amenitendea, amenivusha, na nashukuru kanisa, nashukuru wamama wa mkesha jamani. Jumatano tunakeshaga hapa wamama. Wamama mkesha wamenikimbilia, Bishop kanikimbilia pia. Mama nakupenda, mwa mwa mwa. Unajua. Asante Mama Kibona, Mama Kibona na Ipikwaya jamani. Nashindwa hata cha kusema. Anasema ukikaa nyumbani unapoa poa. Kana niletea Happy Choir naomba nao pale nyumbani maombi. Mama Kibona, Mungu akubariki sana. Asante sana, na asante Happy Choir, na asante kwa mama wengine wote, mama wachungaji. Nataka niwasahau mama wachungaji wamenikimbilia, waliomba na mimi Mama Mbunda. Yaani hajaniacha hatua kwa hatua, nimeenda naye yule mama mpaka dakika mwisho. Aliposikia nimejifungua tu mbio akanikimbilia. Mungu ambariki sana. Pastor Mbunda, naomba nifikishie salamu kwa Mama Mbunda na mama wengine wote. Mungu awabariki. Asanteni sana.